Alright, asante sana kwa wewe ambaye umesubscribe kwenye YouTube channel, na endapo hujasubscribe, subscribe sasa hivi, turn on the notification bell, piga hiyo kengele. Darasa tulianza kihivyo, nite Elvis Baya. Na kwenye taarifa leo ambao nakusogezea ni kwamba mchungaji Mgogo ama Daniel Mgogo amewashauri wanaume kutafuta hela ili wasidharauliwe na wake zao. Ni mhubiri raia wa Tanzania Daniel Mgogo ambaye amewashauri wanaume kuhakikisha kwamba wana pesa za kutosha ikiwa wanahitaji kupewa sifa na heshima na wake zao, pamoja na kuwa na uwezo wa kuwadhibiti hawa wake zao. Pasta huyo alisema kwamba pesa ni uchawi wenye nguvu kwa wanawake na kwamba wanaume wenye pesa huwa wanaheshimiwa sana na wake zao sababu ya nguvu ya pesa. Amenukuliwa akisema, na mimi pia namnukuu, hakuna mwanamke mwenye kiburi mbele ya mwanaume mwenye hela, na ndio maana naambia wanaume tafuteni hela ili upewe heshima. Wanawake uchawi wao ni fedha. Ukitaka kumroga mwanamke aitike, hata ukipumua ama kukohoa ni hela. Ukiondoka asubuhi 20,000, ukirudi jioni 30,000. Atakusamehe dhambi zako zote hata ulizowahi kuzifanya huko nyuma. Mwisho wa nukuu. Na akaongeza kwamba ili kunasa fikra, mawazo na nia za mwanamke unahitaji kuanza na sifa. Msifie kwanza, kisha mambo mengine yafuate baadaye, na moja kwa moja utakuwa umemroga. Ndivyo alivyokuwa anasema hivyo mchungaji.
Sifa. Unafikiri sisi wanaume tuliwaoaje wake zetu? Tulianza na sifa. Mwanamke yote unayempenda kumwoa, huwezi kuingia tu kichwa kichwa, hey, nataka kuoa. Lazima uanze na sifa kwanza, alewe. Alewe sifa. Yaani useme Mungu amekuumba na miguu. Akishalewa ndo unatumbukiza ajenda.
Asante kwa wewe ambaye umesubscribe kwenye YouTube channel. Endapo hujasubscribe, fanya hivyo, subscribe, turn on the notification bell, alafu mambo yanakuwa ni maridadi kabisa. Endapo hujapiga kengele, piga kengele, darasa tulisitishe hivyo. Niite Elvis Baya, shukran.